Mmoja kati ya makarani wa sensa huko katika wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora aliyefahamika kwa jina la Edmund Zakayo, mwalimu wa shule ya msingi Buchenjegele, amekutwa amejinyonga usiku wa kuamkia zoezi la sensa, huku akiacha ujumbe usemao asilaumiwe mtu yeyote kutokana na tukio la kujinyonga, bali ni mgogoro unaohusisha familia yake. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian amesema serikali imesikitishwa na tukio hilo la karani wa sensa kufanya uamuzi mgumu, ambapo ameacha ujumbe na vifaa vya sensa ikiwemo kishikwambi, huku akieleza zoezi hilo la sensa liendelee kwa manufaa ya umma.
Tulipata tu tatizo kidogo Igunga, karani wetu mmoja bahati mbaya alijinyonga kwa matatizo ya kifamilia, lakini vifaa vyote vipo, na kwa vile kulikuwa kuna reserve ameweza kupewa mtu mwingine kazi hiyo na kazi inaendelea. Lakini tumesikitika kwa kweli kumpoteza yule mwalimu wa shule ya msingi katika shule na huko wilaya ya Igunga, na ameacha barua, ni Mwirak lakini mama yake ni mtu wa Sikonge. Kwa hivyo ameacha barua kwamba ni matatizo ya kifamilia, kwa hivyo asihusishwe mtu yoyote wala asilaumiwe mtu yoyote. Ameomba azikwe Sikonge. Mwalimu wa shule ya msingi huko huko Igunga ni mwanamume ambaye amejinyonga na alikuwa amepangiwa kituo kule kule. Kwa hivyo tukio lilivyotokea usiku ule, mkuu wa wilaya ni taarifu, walikwenda wakakuta vifaa vyote vipo na barua ameacha. Kwa hivyo walivichukua vile vifaa wakaweza kumkabidhi, kwa sababu kama nilivyokuambia tuna reserve ya makarani ambao tuliwapa mafunzo wa ziada. Kwa hivyo wale mmoja akapewa ili kuanza kazi ya leo isikwame, lakini vile vile kuanza taratibu za kuweza kumstiri mwenzetu ambaye ametutoka. Hiyo imetufundisha, jana nilikuwa naongea na kamanda RPC kwamba tuwe na kitengo cha counseling, cha ushauri na kwa sababu matukio ya kujinyonga na watu kuanza kukata tamaa ya maisha yanaanza kushamiri kwetu, lakini pia katika maeneo mengine. Tutaona jinsi gani tuwe na vitengo katika maeneo mbalimbali, kama watakuwa na counsel walimu, vitengo vya maskari. Hivyo hatutaki unyanyasaji wa aina yoyote, sio wa mwanamume, sio wa mtoto, sio wa mwanamke. Kwa hivyo tutajitahidi tuongee kupitia kitengo chetu cha ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, tuweze wenzetu wa idara ya elimu kwenye kitengo chao cha ushauri, tuwe na timu ya mkoa tukishirikiana na wenzetu wa NGOs, tujue tutawezaje kufanya hii program ya kuzungumza na watu ambao, na kwanza kutambua watu ambao wanaweza kuelekea kwenye matatizo, kushawabainisha wale, kuanza kuwafanyia counseling. Yangu ya jumla ni kwamba tuendelee na utulivu, lakini tuwape ushirikiano makarani wetu waendelee vizuri, na nashukuru kwamba wana vitambulisho. Jana kulikuwa na tukio la kibaka alikwenda kuiba usiku, lakini wananchi kama sio polisi walimuokoa, wananchi walikuwa wameshaanza kumshughulikia. Kwa hivyo ulinzi umeimarishwa. Watu wasichukue fursa hii kwamba hawa makarani wanapita nyumba, nyumba kwa nyumba wakafikiri wataweza kupata mwanya wa kuweza kuwaibia wananchi. Tumeimarisha ulinzi kupitia polisi, lakini mgambo wetu, lakini kuna vijana wetu wa scout wamezunguka, wengine hawana uniform, wako wamevaa kiraia. Kwa hivyo hakutakuwa na fursa yoyote ya kuweza kufanya matukio yoyote ya uvunjifu wa sheria na utovu wa nidhamu. Kwa hivyo mimi niwashukuru wananchi, mwitikio mpaka sasa hivi ni mzuri. Naomba sana tuendelee kutoa ushirikiano, na hakika baada ya muda huu tutaona watakavyokwenda, kwa sababu imepangwa kama siku 7 za dodoso la sensa.